Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe, ukiota ndoto hizi tano huwa ni ishara ya kurudi nyuma, kupata hasara, kurogwa, lakini pia na kutapeliwa. Watu wengi hapa duniani, wengi wameingizwa kwenye mashirika mbalimbali ya giza, wametengenezewa hasara, wameibiwa nyota, wameharibiwa maisha, lakini si kwa sababu wao walikuwa wanataka, bali ni mikono ya adui inayofanya kazi kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao. Leo nataka nikwambie kwamba unapokuwa umeota, jua Mungu anakujulisha kazi ya adui inayofanyika kwa siri juu ya maisha yako. Unapopuuza, ina maana umepuuza sauti ya Mungu inayokuambia uchukue hatua ili usije ukaangamia. Kusoma Ayubu 33:14 hadi 16, anakuambia jinsi anavyohitaji wewe uchukue hatua, kwani anaongea na wewe kupitia ndoto. Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu nako nisikiliza duniani kote, ukiona umeota ndoto hizi tano usipuuze, chukua hatua, na vifungu vya Biblia nitakupa, lakini na namna ya kufanya ili Mungu akuweke huru na salama. Ndoto ya kwanza, unapoota upo kwenye kichaka cha kijijini kwenu au kijijini kokote kule, sehemu ambako kuna kijiji alafu upo kwenye vichaka vya kijijini. Hii ni ishara gani? Hii ni ishara ya kuonesha kwamba unapotea, unarudi nyuma kiroho, lakini unashambuliwa na roho ya kufilisika, ugumu, kurudi nyuma, lakini kukosa njia kwenye maisha. Ndoto ya kichaka, kama ni kichaka tu kiko sehemu ambako hujajua ni wapi, kichaka inaweza iwe ni ishara Mungu anataka kuongea na wewe, kama jinsi Mungu alivyoweza kuongea na Moses kwenye kichaka ambacho kijiti kinawaka moto. Lakini unapoota upo kwenye vichaka vya vijijini, hiyo ni ishara kwamba unarudishwa nyuma na unashiriki kwenye mambo ya kifamilia ya kutaka kupoteza bidii yako, kupoteza mafanikio yako, kupoteza hatima ya maisha yako. Lakini unapoota upo unalima kichakani, ukiwa unalima kichakani, hiyo ni roho ya kazi, kufanya kazi kwa bidii, kujitambua, passion, ile hatima na ile roho ya kupambana ili ufanikiwe. Lakini unapoota upo kijijini, labda mara mashamba yako yamevamiwa na wanyama kwenye kijiji au kwenye pori ulilokuwa unalima, hiyo ni ishara mbaya ya kupoteza. Lakini ndoto ya pili, unapoota wanyama wanakula mazao yako, ina maana ukiota wanyama wote, kama ni swara, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, kama ni sungura, kama mnyama yeyote akila mazao yako, hiyo ni ishara ya kupoteza, kupata hasara, kuibiwa, kufilisiwa, ugumu kwenye kitu unachokifanya, lakini pia na vikwazo kwamba utakuwa unafanya kazi pasipo kupata faida. Kwa hiyo ni ishara ya hasara kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kuhakikisha unaomba Isaya 49:24, 26 na Zaburi ya 68 mstari wa kwanza hadi wa pili. Lakini ile ndoto ya kwanza ya kuota upo kijiji, kichaka cha kijijini, yenyewe pia omba kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 2. Sasa ndoto ya tatu ni ndoto unaibiwa gari. Ukiota unaibiwa gari, ina maana ni ishara kwamba hatima ya maisha yako inaibiwa. Gari ni direction, ni mwelekeo wa maisha yako. Unaelekea wapi? Future yako, mbele kwako, utajiri wako, mafanikio yako. Unapoota umeibiwa, ina maana ile hatima yako, mafanikio yako, ushindi wako, kibali chako, utukufu wa Mungu juu yako na kufanikiwa kwako kumechukuliwa na adui. Unachotakiwa ni kuanza kuharibu kila mwizi wa baraka za maisha yako. Soma Malaki 3:8 mpaka 12 na chukua hatua, na Mungu atakusaidia kirahisi sana kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto ya nne, unapoota unatongozwa au unashawishiwa ndotoni. Unaweza wewe unatongozwa na boyfriend au girlfriend au na mtu yeyote, labda anakushawishi kibiashara au mfanye kitu fulani. Ukiota mtu yeyote anakushawishi, hiyo inakuwa ni ishara ya kupotezwa, kuwa na marafiki wasiofaa wanaolenga kukuingiza kwenye kitu fulani kisichofaa. Lazima ugundue na ujizingatie, je, alikuwa anakushawishi kwenye nini? Kuna mwingine atakushawishi kufanya maovu, Mwingine atakushawishi aidha ununue kitu fulani, hata kama ni kununua kitu, ina maana analenga akushawishi kukupoteza. Kwa hiyo chunguza kwenye maisha yako, je, kuna marafiki ambao wanakuelekeza njia zisizofaa? Je, kuna mawazo, kuna vitu vinakuja kwenye maisha yako ambavyo vinakupoteza, vinakuondoa kwenye ramani ya maisha yako, ya hatima yako au ya Mungu? Chunguza, haribu kila mipango ya adui inayolenga kukudanganya, kukukosesha mwelekeo, kukuletea majanga, kukuondoa na kukutengenezea hali ya giza kwenye maisha. Lakini pia ukiota unatongozwa na girlfriend au boyfriend kwenye ulimwengu wa mwili, lazima uwe makini nao, wasije wakakushawishi kufanya kitu ambacho kinaweza kije kikupoteze, lakini pia kikuondoe kwenye uwepo wa Mungu. Zingatia kufata sheria ya Bwana. Kusoma Warumi 12:2 itakusaidia na Mungu atakufungua. Lakini tano, ukiota unampikia mme au mke wako jikoni au watu wengine unaota unawapikia. Kuota unawapikia watu, hiyo ni ishara mbaya ya kishetani kwamba anakutumia kuandaa sumu kwa ajili ya watu wengine, kuwaua watu wengine. Unakuta unatumiwa kwa njia ya giza kwa ajili ya kueneza ushirikina na kuwaua watu kiroho. Ina maana unakuwa unawaandalia vitu ambavyo vitatumika kwa ajili ya kufunga nafsi za watu, kufunga hatima za watu, kufunga maisha ya watu. Na kama kwa nini mume wako au mke wako umpikie kwenye ndoto, usimpikie kwenye ulimwengu wa mwili? Ina maana kwenye ulimwengu wa roho adui anakutumia na anavaa sura yako kwa ajili ya kuangamiza watu wengine. Kwa hiyo kwenye maisha yako omba kujiondoa kwenye kutumiwa na adui kuteketeza maisha ya wengine. Soma kitabu cha Mathayo 4:4, soma Ezekiel 36 mstari wa 25 mpaka 27. Mungu atakusaidia, Mungu atakufungua, Mungu atakuondoa. Mshukuru Mungu kwanza kwa sababu amekuonesha, lakini tumia Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu akusaidie, akuondoe kwenye kila pando, kwenye kila giza, kwenye kila vifungo, ili Mungu akuweke huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.